Mwenyekiti na wajumbe, hii ni fursa nyingine adhimu kwenu kuwawakilisha watumishi wengine katika kupanga mwelekeo wa wizara kwa mwaka ujao wa fedha, na ni matarajio yangu kwamba mtaitumia ipasavyo. Mwenyekiti wa baraza, nichukue fursa hii kuipongeza wizara kwa kujiwekea utaratibu wa kuendesha baraza la wafanyakazi kama inavyotakiwa. Maandalizi ya bajeti, sote tunafahamu kuwa ushirikishwaji wa watumishi kwenye mipango ya uendeshaji wa wizara ni takwa la kisheria na huchochea kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango ya wizara, kwa kuwa watumishi wanakuwa ni sehemu ya uandaaji wa mipango ya wizara. Kwa kuwa ushirikishwaji wa watumishi katika uandaaji wa bajeti ni jambo muhimu, basi naomba nitumie fursa hii kuhimiza pia ushiriki wa baraza na watumishi katika kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya wizara ili wao wenyewe wapime hatua zilizofikiwa katika utekelezaji na pale penye changamoto waweke mikakati ambayo ni ya kutatua changamoto zinazohitaji mikakati kwa wakati huo, lakini zile zinazohitaji kupelekwa mbele wahakikishe basi zinaingizwa katika bajeti zinazofuata. Kuna wakati mwingine watu wanafikiria baraza la wafanyakazi ni kusimamia maslahi peke yake. Hapana. Baraza pamoja na maslahi ni kusimamia tija sehemu ya kazi, ni kusimamia utendaji sehemu ya kazi. Haki inakwenda na wajibu, si ndio jamani? Kwa hiyo ubora ni eneo lingine ambalo bado tuko nyuma. Mwenyekiti na wajumbe, baraza hili liwe ni chombo cha kubuni mbinu mbalimbali za utekelezaji wa namna ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kama nilivyokwisha sema katika kufanikisha malengo ya wizara, na kisiwe chombo cha kupokea malalamiko tu kutoka kwa wafanyakazi. Pamoja na kwamba nasema kwamba kisiwe chombo cha kupokea malalamiko tu, lazima tukumbuke kwamba baraza pia linao wajibu wa kusimamia maslahi. Katika hili mnalo jukumu la kuhakikisha kuwa maslahi ya watumishi yanazingatiwa, madai ya watumishi yanalipwa kwa wakati. Aidha, kama baraza ni muhimu kutimiza wajibu wenu wa uwakilishi kikamilifu kwa kuwahimiza watumishi wenzenu kujituma, kuondokana na uzembe na vitendo vyovyote vya rushwa sehemu ya kazi. Wajumbe wa baraza, katika kikao hiki ni wajibu wenu kuelewa kwa ufasaha bajeti ambayo italetwa kwenu na jinsi mipango inawekwa katika kipindi cha mwaka wa 2023 2024 na kuwaelimisha watumishi wengine mnaowakilisha katika idara zenu, vitengo na taasisi zilizo chini ya wizara. Aidha, ni vema kupitia na kujadili kwa kina maeneo muhimu ya kipaumbele katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023 24 na kupendekeza mipango na mikakati mizuri katika kutekeleza vipaumbele hivyo. Ni muhimu kuvipitia vizuri vipaumbele na kujipanga katika utekelezaji wa majukumu yenu, hususan katika kufanikisha utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Kazi yetu kubwa kwa sasa hivi, mwelekeo wetu ni kutekeleza diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ni vema kuangalia haya tuliyoyapanga yanatuwezesha kutekeleza diplomasia ya uchumi kama inavyotarajiwa, na mengine mengi tuliyoyajiwekea yatatuwezesha kufikia malengo ya wizara yetu kulingana na kazi tulizopangiwa kupitia waraka husika.